Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bado tunaendelea na suala ya tahara na kiungo muhimu baada ya kufanya usafi ya mwili, na inabidi yani unajitayarisha kuswali ni kutawadha, na ni vizuri mtu kujua taratibu ya kisheria wakati unapotawadha, kwa sababu kama tulivyoeleza, wudhu ni kuosha viungo maalum. Sengine unaweza kuona mtu anatawadha lakini ni kama anaoga mwili, mara anza huku mara, na vile anavyojiosha au anatawadha hairidhishi, haiambatani na sheria vile inavyotakikana. Furudhu alwudhu, yuqalu alfaradhu huwa amran ma amara Allahu bihi amran laziman. Ukisikia neno la faradhi, kwa sababu asili yake ni Kiarabu, ni kitu ambacho kimeamrishwa na Mwenyezi Mungu, tena ni lazima ukitekeleza, sio hiari, sio choice ambayo wewe mwenyewe utafanya. Na ukikosa kufanya, idha tarakaha al-insanu amdan au sahwan, mtu akiwacha kwa kusudi au kwa kusahau, la yasihu al-amal, ile amal haiwezi kusihi au ile ibada, wala siyama tunazungumza juu ya as-sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, Mungu hawezi kukubali sala ya mmoja wenu akipata hadath, kishafanya haja na amejiosha bila kutawadha. Kwa hivyo hakuna sala bila wudhu. Udhkur furudhu alwudhu, taja faradhi ya wudhu. Na faradh kama tulivyoeleza ni nguzo. Tumeanza na arkanul Islam, ambapo kitabu yenyewe tumesema ni AL-FIQHU ALMUYSSAR ala Arkanul Islam, ni somo la kifiqhi ambayo imesahilishwa, rahisi ufahamu wake, inafungamana na nguzo katika Uislamu. Sasa nguzo ya pili ni sala, na hakuna sala bila wudhu. Kwa hivyo tukisema furudhul wudhui tunamaanisha arkanul wudhu, nguzo ya wudhu. Furudhul wudhui sittatun, nguzo ya wudhu ni sita. Ukiangalia katika madhahib kuna baadhi madhhab inasema ni nne, na hawa wanaosema ni nne, madhhab ambayo inayosema ni nne ni zile viungo ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameeleza katika aya, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hizo nne. Lakini ala madhhab Shafi'i ambayo ndio madhhab yetu ya kiasili nasema ni sita, Malikia wanasema ni saba. Wameongeza vitu viwili, al-dalku wal-muwalat. Yani wamesema wakati unapoosha lazima ufanye nini? Usugue. Inda al-Malikia kama hujasugua Na kisha ile taratibu vile inavyofuatana, ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata ukiruka kidogo tu tayari umevunja nguzo miongoni mwa nguzo ya wudhu. Kwanza ni ania, na nia ni jambo la kimsingi katika matendo yote mema. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, amali yote ambao unataka kutekeleza kisheria, kiimani, kidini, ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kinachotangulia kwanza ni nia. Katika Waswahili wanasema panaponia pana njia. Yaani ikiwa mahali tayari mtu ameweka nia, unaelekea ile intention yako, either it will be a good intention or bad intention. Sasa wakati unapoenda kutawadha, unatawadha kwa kutanguliza nia, wa mahalluha alqalb, na nia mahala pake, station yake ni moyo. Iska weysaysanin, yani usiende tu kutawadha tu. Ukienda tu ukiwa ni kujioshaosha, bado hujaweka katika moyo wako kuwa naenda kutawadha ili nipate kusali, na mathalan unafanya tawaf, unaenda kusoma Qur'an, lazima nia itangulie. Antanwi fi qalbika atawaddau lis-salah, utie ndani ya nafsi yako, moyo wako, kwamba naenda kutawadha kwa ajili ya kuswali. Qalbigaada waa inay ku jirta waay. Lakini kama mtu moyo wake iko empty, eber bay tahay, waxba kuma jirabo, sijui udhu yako itakuwa vipi? Haitosihi. Kwa sababu kuna watu ambao moyo wao iko faragh, iko empty kabisa, hakuna kitu, yani hana hajatawadha, hajafanya kwa nia njema. Na hii ni kwa amali zote ambazo mtu anataka kutekeleza. Athani, ya pili ni ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Wa minhu almadmadhatu walistinshaq, ikiwa miongoni mwa kuosha uso ni kusukutua pamoja na kupandisha ile maji kwenye pua na kutoa. Baadhi ulama au katika fiqhi wanasema hiyo si sehemu, yani ile kusukutua na kuweka maji kwenye pua si katika faradhi, wala haiwezi kuwa ni nguzo, itaingia katika yale mengine. Lakini katika fiqh Shafi'i wanaweka ghaslul wajhi kamilan, ni kuosha uso kamili, min mambatati sha'ri ila muntaha dhaqn, kuanzia mahali ambapo nywele inatoka mpaka mwisho wa kidevu, kisha min al-udhuni ila al-udhuni, sikio mpaka sikio, hiyo sehemu yote wewe unaosha. Alhamdulillah, kwa kuwa sisi tunatawadha kisha tunasali, tunajua. Lakini utakuta mtu anaosha tu hapa tu, narudisha rudisha hapa kwenye uso, leo hawaswali au ahlul kufri. Ukiangalia asubuhi akiamka asema ati tunaosha uso, kisha anapitisha pitisha maji, yani anarudisha kwenye sehemu ya kwanza ya uso, lakini yatakikana uso yote, ghaslul wajhi kamilan, ni kuosha uso yote kwa ukamilifu. Wa minhu, pamoja na kule kuosha uso, part of it ni almadmadha, kusukutua, kuweka maji kwenye mdomo pamoja na pua. Tatu ni ghaslu lyadaini ila almirfaqain, kuosha mikono mpaka kufikia katika visikusuki hapo mpaka mwisho wake. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu watategemea kwa mwangaza Kwa ile viungo ambavyo walikuwa wakiviosha wakitawadha. Kwa hivyo anayetaka kuongeza uweupe wake, ile mwangaza, ile light, ataka kuongeza, hata ukipitisha ni sawa. Kwa hivyo suala la kusema nitaosha hapo katikati mpaka hapo hapo, utakuwa udhu yako haija kamilika. Na tunazungumzia juu ya nguzo ya kutawadha. Nguzo hiyo ikikosekana itakuwa udhu yako haijasihi. Kwa hiyo lazima ifike ile a'dha makhsusa, zile a'dha ambazo zilizokusudiwa mpaka ile mwisho wake. Mashu rasi wa minhu al-udhunani, kufanya mashi, kupakusa kichwa. Hii pia kuna tofauti baina almadhahib. Kuna madhhab inayosema ya kuwa itatosha ukiosha robo ya kichwa, rubu ras, robo ya kichwa, na kuna ile ingine inasema ya kuwa bora tu uoshe part of the head, yani sehemu katika kichwa. Lakini madhhab ambayo ama kaula ambayo tunategemea sisi ni mashu jamii arras, ni kufanya mashi kichwa yote. Wengine wanasema ala madhhab Shafi, ukifanya fanya hivi tu, kama ile mfano ya kichwa ya jogoo, si huwa iko hapo katikati, unafanya tu maji mpaka hapo, lakini muqbilan wa mudbiran ni kwanza mwanzo mpaka kufisha hivi, wa minhu, pamoja na hiyo al-udhunani, ni masikio mawili. Katika idadi ya kuosha, iwe ni kuosha uso ama kuosha mikono, ikiwa itatosheleza maratan wahida ala alaqal, kwa uchache, lakini wal afdalu thalatha marrat, sababu imethubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa akifanya tathlith, yani mara ngapi? Mara tatu tatu. Ya kwanza shamaliza, ya pili uhesabu mpaka ya tatu. Wengine hata hawako kwenye suala kujua imekamilika au haijakamilika, akiweka tu maji kidogo. Nimeona mtu anaweka mkono yake ama mguu yake kwa mfereji. Zamani ilikuwa hakuna mifereji, watu walikuwa wakitumia kopo ama wanatumia chombo, kwanza anaosha mkono kisha ndio anateka kwa mkono. Lakini watu washapata mfereji, biyuhuna iska da'ayana wala yahumuhu al-israf, wala yeye hajali kwa israf. Wengine wanaweka mguu, wanaweka madakika fulani hapo, some seconds ama minutes, kisha anaona yeye amefanya nini, ametawadha. Huenda ikawa hujatekeleza nguzo miongoni mwa nguzo ya wudhu. Ama mashu rasi inatosheleza mara moja. Ghaslu rijlaini ila alka'bain, kuosha miguu miwili mpaka mato ya miguu, ama wasema macho ya miguu, yani miguu ina macho, macho yake ni mbili, sio? Waswahili wasema ni macho, kiamu naye ni mato, mpaka ufikishe mahali kama hapo, yani kwenye anga, inaitwa ankle, sio? Ufikishe hapo ndio itakuwa umeosha miguu yako sawa sawa. Kisha ya sita ni hiyo at-tartib, ambapo ala madhhab al-Malikia tumesema ni adalku, yani moja ni nguzo kule kusugua vizuri, sio ujibambue aad u dhaqayso ilaa aad macnaha aad murugto ma ah, lakini inaad si fiican u dhaqmaa. Muhiimadda waxaa waaye lengo ni kuwa umehakikisha umetawadha vizuri. Na pia usiwe na wasiwasi, kwa sababu kuna wengine wana maradhi ya nini, ya wasiwasi, maanta dhan aad ku celceliso ma. Kwa hivyo hizo ni nguzo sita, ukiongeza yaweza kuwa ni nguzo saba. Tukasema kama wanaongeza mpaka almuwalat, adalku almuwalat, mpaka kufikisha nguzo nane. Lakini iliyoko kwenye kitabu kuwa furudhu alwudhui sittatun wa hiya an-niyatu, ghaslu alwajhi wa minhu almadmadatu walistinshaq, ghaslu alyadaini ila almirfaqaini, Mashu rasi wa minhu aludhunan, ghaslu rijlaini ila alka'bain. Kisha ya sita ni at-tartib. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.